Amenishika shika kamata, ngoma inaitwa Shika, moja kati ya hit ambalo nasumbua sana sasa hivi kwenye mabenga huko maclub mawapi. Guess what, leo bwana niko kuna nani hapo kwenye 0 to 100. Umezoea kila siku tumekuwa na watu mbalimbali, mapenzi na nini. Sasa leo nipo na Baddest Gang mwenyewe Unstoppable. Ogopa mtu anaitwa Unstoppable. Pendeza huyu hapa, karibu sana majina kwaje?
Shwari, mambo vipi?
Tuko vizuri?
Unyama?
Yaani swala la kupendeza kunizidi umenichanganya sana.
Jikaze kidogo, utafanyaje?
Nimefanya makosa sana kutumia seti bwana.
Ay, hamna. Unajua lazima ujue unaenda kukutana na mtu kakaa kwenye ngo gani. Ehe.
Sasa hapa ndo inabeba maana halisi ya jina Unstoppable Pendeza.
Najua wewe ulikuwa umekariri, unajua atakuja na mbomba, mkoti, mnyoya, buti paka hapa.
Mnyoya kama kawaida.
Eh?
Nimekuwa surprise.
Pole.
Umependeza sana bana.
Asante mwanangu, mambo vipi?
Hongera sana. Long time no see, unakuonaga tu huko mtandaoni, dukani kwako mwenyewe.
Za siku nyingi. Nipo.
Fanya biashara zako za kila siku. Mambo yanaenda lakini.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Shika.
Yeah.
Nani huyo tena amekushika amekukamata?
Ah, nakwambia. Nawaambia waliopo kwenye mapenzi yao bana. Mimi niko single.
Yeah. Oh, hivi still bado uko single?
Very single. Yeah. Kweli.
Oh. Da. Muda mrefu sasa.
Yeah, miezi huwa sita eh. Yeah, sita.
Wa sita?
Eh.
Ah, sio kweli bana.
Kweli.
Si juzi hapo ulikuwa na Brown.
Ah, bana, tulikuwa tuna shoot.
Kwa ile ilikuwa ni ile wana wa town.
Ni show ya show.
Ah, basi walimwengu wakawa wanajua ndo tayari.
Hapana, hapana.
Kwa mwezi wa sita sasa uko single. Una enjoy lakini?
Ah, si enjoy we.
Au enjoy?
Ah, kuwa lonely, nani ana enjoy kuwa lonely? Naweza nika enjoy mbele ya wana tu nawaitia ile kuwa unyama, lakini sio unyama.
Noma. Sio nyama ni.
Nikikaa na wewe moja mbili tatu tutapiga story nini? Ah, mbona naona mbona usingo ndo maisha, tuna enjoy, naenda popote bila ruhusa.
Ukitoka hapo ukiwa mwenyewe
Nikiwa kitandani peke yangu.
kuna namna unaweza kuona utofauti.
Sio unyama bro. Sio unyama. Afu kila ukimpigia, ah, unajua nilikuwa na mama mtu, kwa sababu wanangu wote masela unajua.
Yeah.
Ah, nilikuwa na mama mtu, ongea na mama mtu. Naanza, ah, na mbona tukio wote wanashauri kuwa single unyama inakuwaje?
Yeah. Alafu wenyewe ukiwapigia kuna mama mtu zao.
Oya, sio unyama ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna namna umemisi kwa namna umemisi kwa kwenye mahusiano.
Niko lonely. Yeah, so much. So much.
Lini sasa tena tutegemee ukiwa huko?
Asa lini ndugu yangu, kwani nimelima nasubiri nivune?
Sasa unajua tena mimi hapa sasa hivi ngoja kwanza ni ile bata. Alafu baada kama muda fulani
No, sijapata tu mtu sahihi.
bado.
Nafikiri ingepatikana hata hii huko huko nyuma ningekuwa naye. Sijapata tu mtu sahihi. Kwa hiyo I'm not searching, hajatokea.
You're still searching.
Eh, salamu ni nyingi ila sio kila salamu inamaanisha.
Nimependa hiyo. Salamu nyingi ila sio kila salamu inamaanisha.
Yeah.
Hiyo kali sana bidi tuishi nayo hiyo. Kwa hiyo Pendeza.
Yo.
Ule ukimya ambao mara mwisho ule mimi na wewe kuonana ulikuwa umeachia project ya X. Umemchana sana mule X nini ukakaa kimya kidogo umekuja na Shika. Ule ukimya ule katikati hapo ulikuwa unafanya nini kipindi hicho ukimya? Kuna mambo mengi yalitokea hapo katikati.
Ule ukimya bana ilikuwa ni unachangiwa na stress pia. Nilikuwa sijarecover vizuri, moyo wangu ulikuwa na madonda, ilikuwa natakiwa recover. Yaani unajua kuna vitu tu havikuwa sawa kimwili na kiakili.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hizi nafikiri niko vizuri, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Umesha recover.
Nimejipanga sana, sio tu kurecover, nimejipanga sana.
Umejipanga sana.
Ya, hata mkitaka kila siku niwe naachia ngoma ni nyie tu mnasakaje.
Kweli?
Yaani mnavyotaka nataka.
Kama tayari store una ngoma zaidi hata ya 10.
Zaidi. Zaidi.
Okay, nice. Basi
Yeah. Ni vile tu siwezi kuja na EP wala album kwa sababu ndio mwanzo. Natakiwa niwape moja moja hata kila mwezi ngoma moja ili mzoee mwelewe ninafanya nini.
watu wao.
Nisiwachanganye.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumbe kipindi hicho ulikuwa pia una recover, lakini pia ulikuwa una recover kwenye pande zote mbili huku kuna
Nakwambia hasira nilikuwa nazimalizia studio, naimba kama nimechanganyikiwa ndugu yangu.
mpaka maproducer wanashangaa huyu amekuaje?
Oya, sasa huu ndo unyama. Afu akitoka wanajifungia chumbani.
Producer akwambia ndio unyama.
Ah, kama mwanangu LG bana yeye pekee yao kwa sasa hivi unyama unyama huu hapa mwanangu sio mwanetu tunaimba hapa tunatembea akitoka hapa. Ah, unajua mimi mke wangu anajishika tu matabia ya kuongea, anajishika tu. Ah, unajua mimi mke wangu kanifikia hivi, nilikuwa na mke wangu kanibembeleza.
Groove Studio pale.
Ah, oya. Sasa nataka LG aone kama mimi huu lonely unanitesa huu. Ila ndo hivyo ndo life.
Unafikiri siku ukirudi kwenye mahusiano itakuwaje? Sababu kuna namna ulikuwa kwenye mahusiano ukaja ukawa single afu tena unarudi kule ambako ulipokuwa.
Sifikiri itakuwaje. Nafikiri Bwana atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea. Siwezi kuandaa maisha ya mtu kwa sababu yeye ni yeye na lifestyle yake na mimi na lifestyle yangu. Kwa hiyo inabidi anipokee mimi mzima mzima kama nilivyo na yeye nimpokee mzima mzima kama alivyo.
Kwa sababu nikisema nianze kumfikiria saizi huyo ninayemtaka ndugu yangu labda nimuumbe mimi. Unajua kila mtu ana madhaifu yake, ana mapungufu yake.
Kweli.
Kikubwa ni kuvumiliana, kusikilizana, kuheshimiana, kupendana. Yeah.
Noma, ukishafuata hivyo vyote inakuwa unyama sana.
Ndugu yangu, mengine tutarekebishana, mengine kushindwa kurekebishana, tutavumiliana. Kwa sababu naamini hata wazee wetu wanaishi sio kama wako perfect. Wanastiriana vitu vingi sana. Vitu vingi sana mtu anaaminia bana huyu ndo udhaifu wake huyu. Unajua jinsi gani ya kuishi na mwenzio ili isikuumize.
Game ya dance kwa kipindi hiki kuna namna fulani kama imesheki. Hatuoni tena wasanii waliokuwa wanafanya dance wakifanya kama inavyotakiwa. Wewe unafanya dance na ndio muziki ambao unaupenda sana.
Ndio sana.
Comeback yako hii ya Shika, unafikiri labda kuna namna waliokuwa wanafanya dance pia nao inabidi watulie kidogo kuachie ukimbize?
Ya, wakiona kabisa kama wamesheki, wanapata changamoto kabisa, kinamna moja ninapenda kuambia sitowaangusha. Ila kama wameona tunaweza kuendeleza gurudumu pamoja kama Bongo Flava wanavyoendeleza, kama kwenye muziki ule wa kulialia wanavyofanya, pia tunaweza tukaungana tukafanya kitu kikubwa kwa pamoja. Yeah.
Kuna ugumu wote unapitia kwenye muziki wa dance?
Sometimes ugumu ni mdogo. Mara nyingi watu wanaonizunguka wanatamani niimbe mziki wa kulia. Imba, unajua hapa ukipanda ukishuka inapendeza sana.
Wanasemaga uimbe kama nani?
Yaani niimbe tu kama wasanii wao wa kuimba. Sasa hatuwezi wote kuimba kufanana. Inabidi tupeane magepu. Yaani ndio maana kuna ladha tofauti tofauti. Ndio maana kuna pilau, wali, biriani, sijui nini. Unajua lazima tuwepo wote.
Oh, haitakiwi wote muwe wali.
Watu wote jamani tukawa wali mweupe kweli.
Kweli. Kwa hiyo kuna namna pia inabidi pia wakuelewe.
Kuna namna ya na huwa nafikiri kwenye ubishi hawaniwezi. Nimekaga kama nyie ndio mnatakiwa mnisikilize mimi. Sio mimi niwasikilize nyie.
Yeah. Hivi kwa waliopitia kuna mahusiano, kuna tukio lolote ambalo linaweza kutokea sasa hivi ukiwa kwenye mahusiano likakushtua?
Yeah. Hapana. Yaani tukio lolote ambalo lishatokea afu likija kunitokea saizi naona ni ushamba, naona da huyu anajisahau kama hivi vitu nimepitia. Yaani mimi ndo nakuona wewe unanizingua kuona mshamba, nakuona huyu kumbe jau eh.
Eh. Eh. Bwana mimi nishapitia haya.
Alafu nakuwa nawaza kama anajua, nawaza huyu anajisahaulisha, mimi si juzi tu nimetoka huku jamani, sijamaliza hata mwaka.
Mm.
Ananichukuliaje?
Mm.
Yaani sasa mimi ndo nakudharau na kuona mshamba mie.
Mm. Wasanii wa Bongo kuna muda kuna time walishambulia sana vile vi crop top vya Brazil vile.
Yeah.
Sija kuona ukikipiga kichanjano fulani.
Sasa vile si ndio Maslay Queen?
Mm.
Sasa mimi ni Slay Queen.
Wewe sio Slay Queen. Wewe ni baddest gang.
Mimi ni baddest girl, Tasha the dancehall girl.
Mm. Eh. Huwezi kuvaa vile.
Sio vitu vyangu. Crop top navaa.
Mm.
Lakini sasa sio ile crop top wanavaa Maslay Queen.
Mm.
Hivi unajua kuna tofauti ya Maslay Queen na mabad girl Wanyamwezi.
Mm. Mm. Mm.
Wanyamwezi wana vitu vyao.
Mm. Kwa hiyo kumbe wale ma Slay Queen nyie Wanyamwezi mnawakalisha.
Wanyamwezi tuko vizuri, wewe unaonaje?
Mm.
Wewe unaonaje hata asilimia kubwa mimi nakaa na wavulana na nini?
Mm.
Wamekaga nikipata dem fulani Mnyamwezi, hawazagi Slay Queen.
Mm.
Na akitokea Slay Queen utasikia na yule naye yule dem naye miyeyusho akifika hapa anabinua kucha anainua hivi na nini, unajua eh?
Mm.
Kuna namna Maslay Queen wao wanawakata wanetu ila hawajui tu.
Mm. Ni kama mwezi mmoja hivi na siku kadhaa zimepita tangu nipige story na aliyekuwa shemeji yetu. Tulizungumza mengi sana, nafikiri kama ulipata bahati kidogo ya kuona mahojiano yetu yalivyokuwa.
Sikuwa alisemaje?
Bana ndugu yangu Lukamba bana, oh unajua zile video mimi nakujua, lakini na najua kabisa zile video unajua, sijui aliziuza akapata hela sijui nini. Sasa sio kweli, inabidi tu balance hizi story. Hii zile video sijui nani alizitoa connection sijui.
Wewe unahisi mimi naweza nikawa na shida na hiyo hela?
Alafu ile yenyewe aliyonitajia sasa eti si milioni 2 sijui.
Shilingi ngapi? Asa kumbe na yeye kumbe ndo anajua hadi hela iliyolipa. Sasa kweli mimi sijui hata anapewa shilingi ngapi.
Mm.
Sijui chochote wala siwezi kuongea chochote kwa sababu pale sijaona sura yangu.
Mm.
Wala siwezi kujua yani kama ni za kwake kwa nini mimi niuze na ni za kwake sio za kwangu.
Mm. Na kweli pale sura yako haionekani.
Kwani wewe uliniona pale? Au alo post aliandika pendeza chafua hali ya hewa?
Haionekani kabisa. Hamna.
No, that is not me bro.
Mm. Lukamba chafua hali ya hewa.
Yeah, that is not me. Sio mimi.
Sasa hivi wasanii wengi sana wanakimbilia kwenye ulingoni. Hivi kwa mfano ukiingia ulingoni wewe ukawekwa na ex wako, hilo pambano inabidi uliweze.
Sasa wewe unataka aniue.
Kabisa wewe unajua kabisa yule mtu anacheza kareti, anaruka mateke, anapiga ngumi kama hana akili nzuri.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unataka aniue.
Ah, siku unajua tofauti
Sasa mimi napigana na mwanaume nataka nini ndugu yangu?
hizi ngumi za kawaida na zile boxing, unajua kuna sheria fulani inabidi ufuate.
Basi itakuwa hujanielewa.
Eh.
Nilivyosemea unyamwezi sio unyamwezi kwenye ngumi.
Eh. Eh.
Mimi na unyamwezi fulani tu upoaji.
Mm.
Lakini mambo ya kupigana mimi wapi na wapi? Mimi unajua mimi mtoto wa Kizaramo, babangu Mzaramo eh.
Kwa hiyo piskali.
Mimi sio piskali.
Wewe piskali. Mm.
Ila kwa nini nipigane? Napigania nini? Yaani mimi na yeye inabidi tupigane na maisha.
Maslay Queen ndo wanaogopa ugomvi kabisa.
No, no, no.
Sasa baddest girl.
No. Wao ambao hawaogopi kupigana, hawaogopi ugomvi, hawafocus, labda hawana future, hawana malengo. Sasa hizi mimi napigana na mtu apigana nini? Sasa hizi watu wote wanatembea wamekufa.
Mm. Mm.
Yaani umetembea ukimshika hivi mtu bahati mbaya kaanguka kapoteza maisha. Unataka nini?
Mm.
Kila mtu apigane na life yake, unataka kuwa nani? Mimi napigana na ndoto zangu. Yaani ndoto zangu mimi nikilaga kwanza naanza kuwa tajiri.
Mm.
Unafikiri hamna mastaa hapa Bongo ambao nikiwaangalia sipati stress?
Mm.
Napata stress sana, hata na wish siku moja niwe na maisha mazuri, yani niwe na hela hivyo, unajua. Nikae napigana na mtu napigania nini? Hem, niambie. Labda kwa tunashindania kitu labda bilioni, labda ndo niseme acha niue tu. Lakini ati hivi from nowhere tu tunapigana kufurahisha ulimwengu?
Mm. Mm. Mm.
No.
Hawezi.
Sina huo muda kwanza.
Mm.
Wala sifikirii, wala sitegemee mtu yoyote. Nitakuja kupigana na mtu yoyote kwa sababu yoyote siwezi.
Mm.
Especially kupigania mwanaume. Ndio kitu cha kwanza kwetu nilifundwa.
Mm.
Mwanamke hapiganii mwanaume. Ila mimi ruksa kunipigania.
Mm. Kwamba mwanamke apiganie mwanaume.
Marufuku. Marufuku. Sasa tunapigania nini? Kwa hivyo unajua mnaweza mkakaa mnapigana hapa, mimi labda na mwanamke mwenzangu tunapigana hapa, ila kumbe wewe mwanaume unajua unamtaka nani? Yaani unamwangalia unaona nyie wote siwataki mnaopigana.
Yeah. Mm.
Unamtaka mtu mwingine? Au hapa wakipigana mimi namtaka huyu.
Mm.
Sasa tunapigania nini? Mwanaume apiganie. Wala siwezi kupigana kwa sababu aibu, siwezi kuitia familia yetu aibu mimi.
Mm. Mm.
Siwezi.
Ile duka lilikuwa la kwako na mpaka sasa hivi ni la kwako nafikiri.
Anifungulia ex wangu.
We. Ni kama nalifungulia duka?
La kwangu.
Mm?
La kwangu.
Alifungulia lakini.
Kuna umesahau?
Nakumbuka kuna uzinduzi nilikuwepo kabisa.
Alifungulia.
Tukaitwa pale waandishi, tukakata utepe pale.
Alhamdulillah.
Tulikula kuku sana pale siku hiyo nakumbuka.
Mashallah.
Mm. Kwa kama alifungulia kuna namna pia hisa inabidi mgawane pia.
Ete?
Mm.
Yeah, nafikiri tutaongea kama tulivyokubaliana kulifungua, nafikiri tutakubaliana vizuri, kila mtu apate haki yake.
Yeah. Mm.
Yeah. Mimi sina baya mbona.
Hivi vita. Mm. Sasa sikiza, mimi kuna swali siku moja nilikuuliza lakini hakunijibu straight. Nataka leo pia uliweke sawa. Mtu akitokea labda mwekezaji akasema bana wewe uimbaji wako noma, ni ukipita kwenye beat ambalo labda amepita Lukashi pia humu itakuwa noma sana. Mzigo ukawekwa hapo upite kwenye beat ambalo kaimba pia ex wake.
Tunafanya vizuri mno.
Unafanya. Haina shida hiyo.
Yeah. I have no problem.
Mm.
Na niko saizi niko clean kabisa. Hivi unajua kuna kitu kilikuwepo moyoni, unajua ile kama ile hasira, una fight kuondoka maishani kwa mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima ujipambanie kivyovyote.
Mm.
Kwa hiyo either nilikuwa namuongelea kwa namna yoyote ile, ni kwa sababu nilikuwa nataka afanye alichokifanya ili mimi nimchukie, ili niweze kutoka maishani mwake.
Mm. Mm.
Unajua kutoka maishani kwa mtu ulomzoea ni ngumu sana.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nimeshatoka maishani mwake na niko free na niko huru. Kwa hiyo sina chuki, sina hasira, sina nini chochote. Kwa hiyo ikitokea chochote cha kazi ambacho tunaweza kushirikiana kitafanyika.
Mm. Napenda sana lifestyle yako unaloishi, yani kwa namna hata mapicha yako yale mabovu sana unavyoyaposti. Hivi kwa mfano ungekuwa uko mbele Bongo, bahati mbaya uko zako mbele, ungekuwa msanii kama nani pale mfano anaishi?
Ndio haiwezi kutokea hiyo. Na ingekuwa kama Spice, unamjua Spice?
Spice.
Anaitwa tu Spice Jamaica.
Spice. Bidada yule. Spice jamani.
Ni the queen of the dancehall, anaitwa Spice.
Aha, okay, sawa. Ungekuwa kama yule.
Yeah. I love her.
Kwa maisha.
Anajua.
Role model.
Anani-inspire kwenye muziki lakini yeah.
Mm. Hivi una miaka mingapi Pendeza?
20 something, why?
Hmm?
20 something.
Sababu nimekuuliza hivyo, kuna mtu jana nilikuwa naye hapa nimpiga naye story anaitwa Agi Baby.
Nani?
Akasema Agi Baby. Akasema kwamba wadada wanaanzia miaka 20 mpaka 25. Kuanzia 26 30 sijui kwenda juu hao ni Mashangazi. Sasa nataka nikuone wewe upo kwenye kundi gani?
Ah, kwa ni mshangazi.
Wewe ni mshangazi?
Amesema kuanzia 25 kwa alivyosema yeye.
Eh.
Fresh.
Kwa hiyo ni mshangazi sio piskali.
Shavuka huko.
Shavuka kuna piskali. Unahisi hiyo ni wife material?
Yeah.
Kwa nini unahisi hivyo?
So much. Mimi ni wife material kwa sababu kwanza kabisa mimi huwa namheshimu sana mtu ambaye nakuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu huwa ninaamini leo kama si leo ni kesho, basi atakuwa mume wangu. Kwa hiyo mara nyingi huwa naishi kwenye misingi yake, kwenye kila anachokitaka yeye, na sio tu kuishi kwenye misingi yake, huwa najaribu hata asiponiambia, huwa najua hiki nikikifanya mwenzangu atajisikia vibaya, si umeelewa? Kwa hiyo kingine, yani na kifupi naweza nikasema yani nina kila sifa za kujiita wife material. Najua engo hii ni muda fulani hadi fulani, nikiwa hapa ni Unstoppable Pendeza, nikiwa hapa ni Munira Pendeza, nikiwa hapa ni mke wa fulani, nikiwa hapa ni mtoto wa fulani, nikiwa hapa ni mke wa fulani.
Sababu kuna unajua sababu gani nimekuuliza hivyo?
Yeah.
Kuna mtu akipita kwenye IG yako pale labda akujui ndo kwa mara ya kwanza ameingia pale akiwa ana scroll pale.
Nashukuru.
Ukiangalia anasema ah, hii piece huyu noma. Huyu kaanza kumpata huyu. Ah, huyu sio wife material. Yaani yule huyu ni yule wa kwamba njoo.
Azikagi hivyo, unajua DM zangu nyingi zimekuwa kama mimi natamani kuwa na wewe ila ndio hivyo sijajipata, unajua mimi sio star. I was like, ha, kwani wanaona nini? Mimi nahitaji real love. Hujajipata kwani unatakiwa ujipate ndio uwe na mtu? Si unajitafuta. Kwa hiyo nafikiri ile ni picha tu jinsi nilivyojitengenezea. Yani unajua kila mtu anapenda Instagram yake ionekane anavyotaka yeye. Vile tu mimi ndo ninavyotaka mimi page yangu ionekane vile. Lakini sio kusema eti ndo kwamba ndo siwezi kuwa na mtu, siwezi kuwa mke. Bro, mimi napika kuliko kitu chochote.
Kweli?
Muulize ex wangu.
Ah? Kuna kipindi kama alitaka kupata kitambi hivi, kumbe ulikuwa unahusika pia kwenye.
Mimi napika kuliko kitu chochote. Yaani jiko ndo kitu namba moja nikiwa nyumbani nalipenda. Nashinda jikoni kama sina akili nzuri.
Kweli?
Wallahi. Na sichoki kupika. Na sio tu sichoki kupika. Ninajua kupika kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu mimi napika bro. Kila kitu.
Bwana wewe.
Mamangu mashallah alinifunza vizuri.
Kwa hiyo kuna namna pia mtu ambaye anakuwaga na wewe kwenye mahusiano ana enjoy sana kupitia hiyo.
Kama vingine atasema enjoy, basi hata kupika. Jamani.
Vingine vipi hivyo ambavyo utasema enjoy?
Labda unaweza kama mtu na maudhi.
Unamkera labda.
Wewe umesikia vingine vipi kwani umehisi?
Unajua inaitwa 0 to 100 eh? Ngoja nipige fundo kidogo.
Umedhania vingine vipi ndugu yangu? Labda tu tukutoa wasiwasi, mimi napika mapishi yote.
Kweli. Hivi ukiwa kuna mapenzi sasa, hii swali kidogo inakuwa deep sana, tunaingia kidogo kwenye
Kwa hadi unaona aibu kwenye mtizame eh?
ndani kidogo.
Yeah. Tizama.
Unapenda style gani kwenye mapenzi? Aha.
Napenda style gani? Kuwa on top.
Mtoto unaitwa dog style.
Kuwa, no, kuwa juu.
Ah, hiyo ndio una
Kuride. Noma ile.
mtu ako laidi eh. Ah? No mwele.
Noma sana.
Eh. Kwa hiyo ndio gia pale mwenyewe unazipangua nini?
Unajipimia.
Eh? Ah, wewe mtu hatari sana.
Noma sana ile.
By the way, unapenda sana katika mchezo.
Yeah. Yaani hamnaga kitu huwa nakizingatia kama pale. Unajua sometimes ile umekutana na unajua wanawake huwa tunapiga piga story wanakuwa kama yaani mimi siku ya kwanza naona aibu, ya pili ngoja nikimzoea zoea nitamuonesha mambo. No. Unatakiwa mtu muoneshe ile siku ya kwanza. Yaani mimi nikiwaga pale yani nasema ndugu yangu utanisamehe utakaponiona.
Yaone eh?
Na utajua mwenyewe potelea mbali.
Pote la pwete. Eh?
Mtu kama yeye mwenyewe kwa sababu wanaume wenyewe siku hizi wamekaa kama mamake nitamchanganya mtoto huyu, unaelewa zile. Njoo tuchanganyane. Tuvurugane.
Ah!
Kila mtu akitoka hapo aamue.
Nyanga nyanga. Eh.
Sababu sisi wengine mahusiano yetu yanapimwa pale bana. Mimi ukizingua siku ya kwanza kwenye show, yani show yako ndo itaamua uendelee mahusiano na mimi au yaishe.
Kweli?
Wallahi.
Ndio kipimo chako hicho.
Yes.
Unapima kwa hivyo.
Yaani mimi performance yako ndo itaamua huyu tunaendelea au huyu hatuendelee.
Kwa kumbe performance ya ex yako ilikuwa nzuri sana.
Hiyo umesema wewe.
Ah, hizi performance ni swala la performance sasa.
Wewe ni performance, eti uje uzingue kwenye performance, eti uanze, oh, sijui unajua leo nilikuwa nimechoka. He, ulikuwa umechoka kuja kufanya nini?
Umechokaje tena?
Yaani unachokaje show ya kwanza unachokaje? First mate unachokaje?
Ah, sema unajua kipimo chako ni kipimo cha imani kweli wewe.
Ah. Au wanaonijua wanajua, marafiki zangu wa kiume mara nyingi huwa wanajua dada nakuja kuwaambia, unajua yule mwamba kazingua sana.
Unaenda kuambia?
Mimi marafiki zangu wa kiume wananijua. Mwambie yule mwana anazingua sana.
Una?
Hebu muone pale ametembea kajikachomekea kajichomekea na lolote.
Hana lolote.
Na by the way, sio tu marafiki zangu, wanawake wengi unajua kama una date na mtu ya iko hivyo.
Huwa iko hivyo.
Mara nyingi tuna wanaume wengi tunajua performance zenu, japo nyinyi hamjui tunajua. Sisi wanawake huwa tuna tabia ya kuambiana. Tunaambia, "Ah, yule noma yule," alafu kuna yule, "Ah, hamna lolote."
Hiyo ya yule noma.
Kwa hiyo wanaume msitulingie, mmesikia, msitulingie sana, tunajua performance zenu.
Ah, kumbe ndio maana kuna mwanamke yani yeye yani piga huwa garagaza atoke kwa huyo mtu, kumbe ni swala la performance.
Unajua hamna starehe nyingine. Unajua moment, mapenzi ni moment, si unaelewa? Mapenzi siku ina masaa 24. Let's say masaa 4 tuyape basi mapenzi tu, yaani masaa 24 ndo love, si umeelewa?
Masaa 20.
20 ndo love, the way you care, tuna talk, tunafanya nini, yale ndo mapenzi. Ile sex ni jambo lingine. Ndio maana unaona kuna watu wapo kwenye ndoa zao wana miaka, lakini anajua performance yake anaitoa masaa yake mawili.
Mawili tu.
Kwa hiyo kuna watu wanasemaga tu, "Oh, mapenzi hujampenda tu mtu." By the way, kupendana kupo, ila na show siku hizi kidogo imezingatiwa, kwa sababu sometimes sisi wanawake tukimpenda mwanaume hata akiwa ajui performance tunaweza kuishi naye, lakini sio mwanaume.
Mwanaume hawezi kufanya hivyo.
Mwanaume hawezi. Hadi sisi tumekaga hivi kama hata kama akifanya tap na kumaliza unabaki kama nimeridhika jamani, mwanaume wangu. Mwanamke kweli akiwa anakupenda, lakini akiwa akupendi, kipimo chako ni show.
Basi.
Bas wewe piga show tu ndugu yangu, kwa sababu unachoamini kuna wanawake wengi waga, kuna wale tuna wale watu wetu wananilii wanaitwaje wale?
Hospitali.
Wanaitwaje sijui bedmate. Ni kitandani tu. Ukitoka hapo kila mtu anaendelea na ratiba zake. Yaani kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo sometimes tujaribu kuwa nusu nusu, kuna mazoezi, kuna dawa zinatangazwa, kuna nini. Kwa hiyo wanaume hivyo, yani jikazeni, hakuna namna.
Kwani unstoppable performance inapimwa na nini? Kwani haya mawili inapimwa na pumzi au utundu?
Kuna wengine hawana vyote. Kuna watu hawana pumzi, hawana utundu. Yaani kukutana naye akuparamia kama ng'ombe.
Ah.
Mtu muandae, andae nini?
Mtu andaliwe.
Mtu limekaa tu limesimama, nitaka wewe ulifanyie kila kitu. Jamani.
Ehe.
Mtu basi mwenzako anavyokuonesha utundu, anajiseksisha, na wewe kidogo unajua ile peaneni 50-50.
Mtu andaliwe. Ndio.
Lakini leo ukaa kama ling'ombe tu hilo.
Ushirikiano uwepo. Vipi tena?
Jamani. Ndio maana ukuta kuna wanachubuana. Mtu na kwa sababu anakuwa hayuko weight, hajafeel, yani bado mwili. Sawa, naweza kaa nimekuja kabisa najua huyu naenda kwake, anaenda tutafanya hichi kitu. Lakini nahitaji mwili kidogo uwe tayari.
Huo yani tayari hata kifikra pia
Uwe wet wet wewe umeloa, yani mambo yapati shida, kuna maradhi, kuna magonjwa watu wenyewe hawapimi. Yani kupima hawapimi, lakini mambo yanakuwa ni mengi.
Swala la kuloa bana nalo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa pendeza hapo, tukiachana na swala hivi hapo kuanzia juu mpaka chini uliovaa ulivyopendeza mwenyewe. Inaweza ikakost kama bei gani?
Unataka ya uongo ya ukweli? Maana mimi pote pote naweza. Nataka niseme ya ukweli?
Twende ukweli.
Ya ukweli 95.
Mguu.
Mguu socks 10,000, suruali 45,000, shati 25,000, kofia 20,000, wigi 75,000.
Hapo kiukweli kweli.
Kiukweli.
Kiuongo ungeendaje?
Miwani 50 kwa 50.
Kiuongo ungeendaje?
Uongo. Kiatu milioni 2.5 hivi.
Kiuongo hiyo.
Ya, jinsi unajua nimeagiza sio hapa.
Dola ngapi? Dola 300 hivi.
Kama 800,000 Kitanzania. Oh my t-shirt wa Mungu wangu. I can't say, unajua hadi nimesahau ilitoka pesa nyingi afu nilichanga kwa kadi.
Ngoja nipige fundo mimi.
Okay. Yeah, by the way, kiukweli kweli vitu vyangu vimepatikana hapa hapa. Juu mpaka kichwani ni wa Kuweza Store, na wa chini hapa mguuni na jeans yangu anaitwa G Model. Yeah.
Sema ujue wasanii wengi kumbe wanatudanganya bana.
Yeah.
Unajua kwa sababu nimekwambia ufanye ile ya kiukweli na uongo. Uliofanya kiukweli imeonekana tu ni bei fulani hivi ambayo ni simple, mtu anaweza affordable.
Bei fulani tu hivi 200,000 fulani.
Ehe. Lakini hiyo ya kisanii, ile ni ya kisanii ile. Ile sio ya kiuongo.
Sasa ile ya kisanii ndo wanataka sasa walimwengu.
Eh. Ukipiga ile ya kikawaida hii wanakuwa na huyu naye mkweli sana.
Ile ingine imekaa kama huyu naye kumbe suruali amevaa tu 45,000 kama sisi. Kwani mimi sio mtu jamani, na nyie.
Hivi ni kweli ulimpaka zawadi ya kiatu Lukamba? Afu ukasema unamuonga.
Jamani. Sikumbuki.
Eti Kariakoo umepita zako huko kanunua kiatu cha 45,000, ukampelekea zawadi ukaanza kusema oh nimemuonga sijui nini hela nyingi. Amlisha, aliniambia hivyo.
Nitakwambia hivyo maskini. Hivi unajua kuongwa ni kipaji? Mpaka mtu anakuonga ina maana una thamani ya kuongwa. Huwa haongwi hongwi tu mtu. Si umeelewa? Ndio maana umeona ikitokea bahati ya kama kitu hicho kitokea bahati ya kufanyiwa kitu, huwa haijirudii mara mbili. Mwingine pia ambaye anaweza kupita yako huko Kariakoo cha 45,000 basi apeleke kama ni rahisi. Kuongo si rahisi. Alafu hamna kitu kigumu kama kula pesa ya mwanamke. Mwanamke paka anakupa kitu chake, jua una kitu. Au amekuthamini, amekupa nafasi ya kwanza. Sio kwamba ana upumbavu au ana uchizi au ana nini, no. Imetoka moyoni. Ni wao tu wanaipeleka kiubaya. And by the way, mimi sikuanzisha hivyo vitu, hivyo vitu vimetokea huko huko kwamba demu mwingine kama alifanya na hela, sijui kama anaonga, no. Vitu vingine huwa tunafanya for love, wenyewe tu ndo wanavikuza. Yeah.
Kumbe ulijifanya zako kwa faravu
Na afu sikumbuki hata, sikumbuki alishafanya, sikumbuki chochote.
sababu ulikuwa unafanya vingi.
Vingi sikumbuki.
Basi ndo maana. Sababu yeye anakumbuka, yeye ndio alikuwa anamfanyia. Pendeza hivi ukiachana na muziki unajua unajishughulisha na saluni, unauza wigi, duka la nywele, ehe.
Ni duka la nywele, sio saloni. Yeah. Duka la nywele, nauza mawigi yangu, sio human hair jamani, sio nywele za wafu. Ni nywele zimetoka kwenye mashine Finestic. Ndo nauza, afu bei rahisi kabisa, kila mtu anaweza kununua. Yaani unaweza kubadilisha nywele kila wiki.
Kweli?
Ya kama nilovaa mimi hii 75,000 tu. Nywele fulani, si unaona laini.
Sio zile za wafu, sio.
Za mimi kuna watu najua wana majini, wana mashetani, wana marohani, wanapandisha vichwa vinauma ukivaa nywele za watu, sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwa mkombozi wao. Alafu sio kila mtu ana milioni 2 ya kwenda kuteketeza kwenye nywele au kwenye milioni kama wanavyosema nywele zao milioni milioni 2. Wengine wana majukumu na familia, wanajitafuta ila wanataka kupendeza. Unakuta na vitu vingi ila anataka kupendeza. Nywele nzuri apate wapi? Nywele ya rangi apate wapi? Njoo Pendeza Hair. Nipo kwa ajili yako.
Hatari. Hivi unaamini kuna uchawi eh?
50-50. Ila uchawi upo.
Uchawi.
Uchawi upo. Sometimes naupenda na ninashiriki pia.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Mara nyingi tu.
Ulikuwa unaenda kufanya nini? Kuroga nini? Ulikuwa unaenda kuroga nini sasa?
Mimi mfanya biashara, mimi mtafutaji, mimi mpambanaji. Sometimes tunakutana na vitu vingi vya kutisha. Biashara za changamoto nyingi. Tuna ushindani wa kibiashara, tuna nini? Yaani vitu ni vingi, misukosuko ni mingi. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ananiangalia leo huko kusema huyu naye, najua pia wao washaenda ndio wanakuja kucomment, wanajua hivyo washaenda. Kila mtu anapita njia yake, hawezi kusema tu. Kila mtu anafanya, yaani kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo mimi naamini katika Mungu. Mimi kuna muda naingia kanisani, nasali. Mimi Muislamu, nafunga, nasali. Imani yangu mimi leo ikinituma, piga magoti usali, mlilie Mungu Baba, Bwana Yesu, nasali. Allahu Akbar, naswali. Bana, Sheikh Juma akanipigia bana, kuna mti fulani huu njoo chukue ukoge, naenda na koga. Nachokiamini ndicho nachokifanya. Yaani imani yangu saizi inachonituma bana, hii jambo fanya hivi nafanya.
Jambo gani la hatari ushakutana nalo kwenye biashara? Ukasema haya, ngoja kwanza niende kwa shehe kwanza.
Ah, nishakuta mavi dukani mwangu na nimefunga.
Mavi ya mtu
Yeah. Kinyesi.
mlangoni au wapi?
Ndani. Mara nyingi mavi, kutapaka, njiwa, nazi, mbele ya mlango, ndani, yani popote inategemea, yani popote tu unakuta.
Na umefunga hakuwepo.
Vitu kama hivyo vingi sana nakutana navyo.
Na wakati unafunga hivyo mlango yani hakuwepo wewe.
Hakuna kitu.
Kumbe vitu vipo hivi.
Ishatokea sana
Na ndio sababu inakufanya pia unaenda huko kwa wataalamu, kwa sababu wanasema dawa ya moto ni moto.
eh. Dawa moto ni moto.
Na ukishamgunduaga mbaya wako huwa unamfanyaje?
Mimi sina shida naye. Sina shida naye. Zaidi tu huwa namuomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, kama hiki alikileta hapa kiniletea wateja kwa heri, basi wateja waingie. Kama alikileta kwa shari kuharibu, basi aharibikiwe mwenyewe kule kule na balaa lake.
No. Watu wabaya sana. Bana, taa sana. Pendeza, tumepiga story nyingi sana. Labda kama kuna cha ziada nataka waambie watu, maana naonaga pale comment za mashabiki zako nyingi zinakuwa na kushambulia.
Unasemaje?
Ah, wewe bana nayo anavaa sana nani zinani huyo. Akasema jistiri sijui nini. Ah, watu nao.
Unajua kitu kimoja ambacho siwezi kudili sana na comment. Nikiwa wema sana hawataki, nikiwa hivyo wanavyoita wao vibaya hawataki. Yaani binadamu hata nikikaa kwenye engo gani, hakuna na ambaye atapenda. Kwa hiyo sometimes acha tu niwe 50-50. Kuna muda mbona hivyo sipigi picha za hivyo, napiga kawaida, lakini pia wanakusema hujapendeza, sio fanya nini. Yaani kuna namna niking'aa sana nikiwa mweupe anajichubua mweupe. Kuna namna nisipoedit picha zangu nikawa mweupe nikakaa tu na rangi yangu utasikia wewe unaye keusi kabaya. Kuna namna nikipendeza, ukiniona nimependeza kapaka makeup, wanataka nifanye nini ndugu yangu?
Yeah.
Mimi sijui. Yaani ninachoona kinanifurahisha hapa ndicho nachokifanya. Nikiamua leo nataka nijiedit, yani nionekane ni mweupe ninataka hilo, ndo mtakutana na hiyo picha namna hiyo. Mimi hapa mtegemee mengi, yani moyo wangu na feel nini, ni vibe langu tu, nimeamkaje.
Yeah. Da, bana ilikuwa ni vibe lake la mwanetu kabisa. Unstoppable Pendeza, anaangalia mwenyewe ameamkaje ndo anachapa hivyo. Siku yake amka mwenyewe akaona ni marangi mengi, ni marangi sasa.
Unanijua.
Siku yake amka kijisi.
Kuna siku nimejiminya mpaka mwenyewe nikaa naangalia picha. Huyu ni mimi Posh Queen.
Wewe ujibinya huko eh?
Unanijua? Nilijichapa mminyo mmoja huo. Yaani kijiangalia sana.
Unaona huyu sio mimi huyu.
Huyu Posh Queen huyu. Oya, nimejaa afu na sijafuta wala niko mbele pale. Ukiingia kwenye page utaiona, afu sijali wala nini. Mtajua wewe ni yeye.
Na. No, sasa bana ilikuwa ni Unstoppable Pendeza kapita bana hapa kwenye 0 to 100 na 0 to 100 yake ilikuwa ni hivi. Tumeenjoy sana kupiga maswali mengi na alikuja bwana mwanetu wa homeboy kabisa, bwana harusi na ipo nyuma kule, kaka yetu.
Ni kakaangu na ndio mwandishi wa ngoma yangu ya Shika.
Shika.
Shika bana imeandikwa na It's Me Sorry DRXOLLY.
Dr. Sorry.
Yes.
Next time pia naye tutakuwa naye hapa, naye tuambie huko game la Mwanza limekuwaje, ametoka Mwanza amekuja kufanya nini bwana. Si unajua tena. Mimi nilikuwa hapa na Pendeza, naitwa Chucks Official, we out.